Mtoto wa rais wa klabu ya Young Africans, Jonathan Sowah, amekuwa na kiwango bora sana tangu amejiunga na Singida Black Stars. Mpaka sasa hivi kwenye michezo sita ambayo amecheza tayari amefunga magoli sita. Ndio mshambuliaji pekee ambaye ana takwimu bora kuliko mshambuliaji mwingine yoyote wa ligi kuu kwenye michezo yake sita ya kwanza ya ligi kuu kwa msimu huu. Hakuna mshambuliaji ambaye amefunga magoli sita kwenye michezo sita ya ligi kuu zaidi ya Jonathan Sowah. Amekuwa na kiwango bora sana. Hakuna mtu ambaye unaweza kumlinganisha naye kwa hivi sasa kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Singida Black Stars. Na nimesema ni mtoto wa rais wa Young Africans kwa sababu aliwahi kufanya interview Jonathan Sowah akasema Engineer ni baba yake, ni kama baba yake, yani ni kama anavyomtreat ni kama baba yake, yani yeye kwake anamuona kama mzazi, na ndio maana nimesema ni mwanaye. Kwa sababu kwa hiyo sio kasema hiyo mwanaye imetoka wapi, ni kwa sababu yeye mwenyewe Jonathan Sowah aliwahi kusema kwamba Engineer ni miongoni mwa watu ambao anawaheshimu sana na anawachukulia kama mzazi. Na kwenye kauli hiyo pia aliambatanisha na kusema kwamba yeye ni ataenda Yanga ni swala la muda tu, kwamba yupo Singida anapita, na kama unavyojua Singida na Yanga ni familia, ni watu ambao wanajuana vizuri, ni watu ambao wanashirikiana kwa ukubwa wa hali ya juu, lakini pia ni watu ambao wanasaidiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo usije ukashangaa mwishoni mwa msimu Jonathan Sowah anaenda kujiunga na Young Africans, na ni ukweli, yani sio tu sio ukashangaa, yani hii inakuthibitishia mwishoni mwa msimu Jonathan Sowah ataenda kujiunga na klabu ya Young Africans kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo yapo baina ya Singida Black Stars na uongozi wa Young Africans. Na ukiangalia Yanga pia wana changamoto kwenye eneo la ushambuliaji, hawajapata mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga magoli zaidi ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo ubora wa Jonathan Sowah na madhaifu ambayo yako kwenye kosta ya Young Africans, usije ukashangaa kuona anaenda kujiunga na Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wana uwezo wa kuongoza safu ya ushambuliaji ya Young Africans na wakacheza kwa kiwango bora. Kwa hiyo ni swala ambalo la muda tu kweli ataenda kujiunga na Young Africans. Sowah ni mtu ambaye alihusishwa pia kujiunga na Yanga tangu akiwa na klabu ya Medeama. Kwa bahati wakati ule Yanga wakawa hawajaweka pesa nzuri, na walivyoshindwa kuweka pesa nzuri alitoka Medeama akaenda kujiunga na klabu ya Al Nassr ya Libya kule. Na baada ya kukaa Libya kule kufanya vizuri ndio Singida Black Stars wanakuja kumsajili. Lakini kwa taarifa pia ambazo nimezipata ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Singida, yuko Singida lakini mikataba yake ni ya Yanga. Yaani mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga lakini kwenye makaratasi ambayo yako TFF na nini anaonekana kama ni mchezaji wa Singida Black Stars, lakini ukweli ni kwamba yule ni mshambuliaji wa Yanga na Yanga walimtaka kumuingiza dirisha dogo na nafasi yake ilipaswa kuja, yeye alipaswa kuja kuziba nafasi ya Jean Baleke, na kwa bahati kuna vitu vikawa vimeenda tofauti, ndio maana wakaamua kumpeleka Singida ili kuhakikisha kwamba anacheza ili mwishoni mwa msimu ndo waje kumchukua. Kwa hiyo yule ni mshambuliaji wa Yanga na mwishoni mwa msimu ataenda kujiunga na Young Africans, wala sio swala la kificho, ni swala ambalo linajulikana na ndo ukweli.